Jangwani, makao makuu ya klabu ya soka ya Yanga, na leo amezindua jezi mpya kabisa muda mfupi uliopita katika hoteli ya Serena, na hapa tupo na baadhi ya mashabiki wakizungumzia jambo hilo. Mambo vipi kaka?
Safi safi safi.
Uko poa?
Mzuka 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 mzuka.
Jina nani kaka?
Jafari Aloya Ndauka.
Leo mmezindua uzi mpya kabisa muda chache uliopita. Vipi?
Hatari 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 sana hatari.
Jezi ya kijani, njano na nyeusi, upi kabisa uliokuvutia wewe?
Mi zote mtu chake apendacho. Zote. Zote walizotoa mimi nimezikubali. Zote
Kwa jinsi ulivyoziona, msimu uliopita alitoa jezi kama 9 hivi, lakini msimu huu ametoa jezi 3. Kwa ulivyoziona, unazionaje? Zinaweza zikakizi zikapita?
nimekuambia hivi, ile ni hatari. Ni hatari.
Kipi kikubwa kilichovutia zaidi kuzidi za msimu uliopita?
Ubunifu. Ubunifu. Tofauti, lazima kuwe na tofauti. Mtu unakuwa na nguo tofauti tofauti. Ina maana kama hii tofauti na msimu wa sasa. Yeah, ni
Lakini baadhi ya mashabiki tunaona walifika hapa wakitegemea leo jezi zitauzwa hapa na mmeweza kukosa.
kwa hilo wametukosea. Wametukosea kwa sababu hela haiwekeki ujue. Mtu unakuwa kwa mfano kama mimi nimetoka nilikotoka kwamba leo nilale na jezi. Na siwezi, yani mpaka sasa siamini kama nitalala bila jezi.
Kwa nini? Unategemea utazipata wapi sasa wakati umeambiwa kesho saa 3 ndo zinaanza kuuzwa?
Yani mimi sitegemei.
Wapi zinapopatikana sasa uambie na wenzako na wakazitafute.
Kama da, mji mkubwa huu. Mji mkubwa, yote yanawezekana. Yote yanawezekana.
Asubuhi leo tuliona kuna baadhi ya picha picha za jezi zilikuwa zimetolewa. Ni ndo hizi zilizotoka ulizoziona wewe au zile tofauti?
Ni hizi hizi tumehakiki hapa, ni zile zile tu. Zile zile tu.
Unawaambia nini sawa watani zenu? Maana wao bado hawajazindua uzi wao.
Yeye aliye tu. Yeye aliye.
Msimu uliopita walikuwa na watania jezi zenu, ilikuwa na makorokocho sijui manini.
Makorokocho si ameanzisha yeye. Yeye ndo ameanzisha.
Wanasema kulikuwa na vibwengo.
Sio kweli, ni wivu tu. Ni wivu, ule wivu. Wivu.
Lakini pia tunaona jana mmesaini donge nono kabisa la bilioni 12, mkataba wa miaka 3 na SportPesa. Kwako umelipokeaje hilo?
Unajua tulikotoka ni mbali. Tunakokwenda tulikotoka ni mbali, tunakokwenda pia mbali. Lakini kwa hatua tuliofikia kwa sasa Yanga, alhamdulillah. Mambo mazuri, safi. Yule injinia yule hatari yule. Elsi afai.
Raisi
Raisi wa Yanga duniani hatari. Yule hatari yule. Yule hatari.
Mrope.
Juma, unaonaje uzi mpya mliozindua leo?
Mpya bwana mkoani, yani kwanza nikwambie kitu kimoja, Yanga Afrika toka tumeingia uhusiano na GSM hatujawahi kufeli kwenye jezi. Hatujawahi kufeli kwenye jezi toka GSM ameingia mkataba wa kuuza jezi, hatujawahi kufeli kwenye jezi.
Kikubwa zaidi kilichokuvutia katika jezi hizi ni kipi?
Ubora ni ubora ni ubora ni ubora ni ubora. Jezi ni bora kuanzia ya kwanza mpaka hii ya leo ni bora zote. Sijawahi kuona jezi mbaya hata moja.
Kwenye rangi?
Rangi zote fresh, rangi zote fresh. Na rangi zote zinauzika, nyeusi, njano, kijani, zote zinauzika.
Lakini tunaona duka limefungwa hapa na mlitamani kabisa leo kupata uzi huo.
Ni kweli kama mimi nilikuja hapa na pesa kabisa kuja kununua jezi vile, yani vile walivyokuwa wametoa tangazo kwamba jezi leo inatoka, nikaamini kwamba nikishakuja hapa na pesa yangu basi nitachukua jezi, lakini bahati mbaya kwamba tumeambiwa mpaka kesho saa 3 asubuhi. Inshallah tuamke salama, tutakuja kuchukua jezi asubuhi saa 3, maisha yaendelee.
Mlitangaziwa jezi zitauzwa kiasi gani?
Bila shaka itakuwa 35,000 ile ile. Kama itakuwa inazidi sijajua, lakini nafikiri itakuwa 35,000 ile ile.
Lakini baadhi ya mashabiki wamekuwa wakilalamika jezi kama hivi zilikuwa zinatoka zinakuwa zinauzwa bei ghali kabisa.
Bwana,
Jezi kama hivi linatoka kwa mara ya kwanza zinakuwa zinauzwa bei ya juu kabisa, 60,000 kama msimu uliopita kuna mtu alizungumza.
inategemea. Waliouza bei kali ni wale ambao wanakuja kuchukua wanauzia mitaani, lakini at least kwamba ukija hapa klabu moja kwa moja bei, yani bei huwaga hazibadiliki, bei zinakuwa zile zile. Kama 35,000 35,000, kama 40,000 40,000. Lakini mtu ambaye anakuja kuchukua hapa kwa wingi akitoka nazo hapa kwenda nazo mtaani, lazima atawapiga wananchi. Lakini kiukweli bei zitakuwa ndio hizo 35,000. Kama itazidi basi tutajua saa 3 asubuhi.
Mwambie jamaa yako, maana amesema leo hawezi kulala bila uzi. Akupe siri leo uzi ataupata wapi?
Mimi nachomwambia jamaa yangu kwamba awe mvumilivu, awe mvumilivu ni kitu ambacho viongozi wenyewe wamefanya hivyo wakiwa wanafahamu, yani kwamba wanafahamu walichokifanya. Kwa hiyo awe na uvumilivu, hiyo pesa iweke.
Akiamka salama kesho saa 3 asubuhi atakuja kuchukua uzi wake, anatamba nao kama kawaida.
Shukrani sana.
Ni jezi ya maana, jezi ya maana, sio makorokoro.
Kwa dunia.
Jezi ya maana. Na hatujai kuferi kwenye jezi hata siku moja. Wao wanaferiferi kwenye majezi yao watajua wenyewe kimpango wao.
Kina nani hao?
Wao wajui?
Costi ambao tayari wameshatangaza.
Makorokoro, makorokoro, makorokoro. Na lingine tunawatamani sana tarehe 13. Ukubwa wa Yanga umekuja kubainika jana. Jana tumeingia mkataba na SportPesa wa bilioni 12. Kitu ambacho wao Miaka mitatu.
Kwa miaka mitatu.
Sawa, bilioni 12 miaka mitatu. Hapo ndio uone utofauti kati ya Simba na Yanga, ipi timu kubwa. Si umenielewa? Hiyo ni salamu. Nafikiri tarehe 13 mwezi wa 8 tunaenda kuhitimisha pale Benjamin Mkapa.
Kuja tena kutafuta.
Yaani tunamtafuna asubuhi. Wewe mwenyewe umeona. Umeona?
Sijaona.
Kwa sababu kikosi tulichonacho mwaka huu sio cha ligi ya Tanzania. Tumesajili kikosi cha kimataifa.
Cha EPL.
Cha kimataifa. Sawa. Sio ligi ya nyumbani. Tumefocus sana kimataifa, sio nyumbani. Nyumbani hapa hamna kitu. Umeelewa? Kwa hiyo ndugu yangu hali halisi ndio hiyo.
Shukrani sana.
Asante sana.